The playlist.
Inakuwaje mzazi?
Eh bana, kama kawa bro.
Kizazi?
Yeah, na bless nigga.
Kizazi sana, au sio?
Kizazi kabisa.
Yes, last time kwanza ulifanya hii ngoma na ASLAY ya kizazi sana, ya moto sana, na ilionekana mgumu kama wewe umefall in love na mtoto mmoja wa moto sana.
Yeah.
Kwa nini mlitemana?
Hii ni message tu kwa mashabiki zetu wanaopendana kila siku. Umenisoma? Kuna watu wanapendana ujue, yani hadi raha yani. Watu wanakuambia mapenzi yao yashakufa siku hizi lakini bado yapo. Siona kama mama akachukua na shati kabisa kaja nalo. Kwa hiyo hii ni message kwa watu wote wanaopendana.
Hela mzee.
Tuliitana na ASLAY tukaingia studio, tukawa turekodi nyimbo ya wapendanao, watu ambao wanapendana sana kupita maelezo.
Yeah.
Ndio tukawapa message yao hii.
Una date na dem gani kwenye Bongo Flava?
Hamna na edit na ila na wengi yani.
Wengi umefanyaje?
Mimi waga si date na wasanii.
Wewe unapita?
Waga napita tu. Nishapita nao wengi lakini mwisho wa siku naachana nao tu. Kudate nao ni stress yani, umenisoma.
Oho.
Wasanii wengi wanayumba sana kwa sababu ya mapenzi ya kudate na wasanii wenzao.
Wanakusumbua sana nini?
Lazima wamsumbue nigga man.
Kwa wakikusumbua unapita nao unasepa.
Yeah.
Kina nani umeshapita nao?
Yeah, that's all. Wapo kibao, siwezi kuwataja.
Eh.
Nikiwataja wengine waliobaki nitakuwa nashindwa kuwala.
No, issue yako na AMBER LULU ilikuwa ni nini?
Amba mwanangu.
Mwanao.
My day one nigga.
Day one nigga.
Yeah, since day you know.
Mna spend time.
Yeah, ni mwanangu ambaye nimejuana naye toka tuko Mbeya wadogo. Yeah, mimi nilikuwa nasoma, yeye anaishi street, nikienda club kuchana zile nakutana naye, naye yupo anatafuta hela zake. Kwa akawa mwana mpaka leo.
Kwa nini mliachana?
So hajawahi kuwa demu wangu.
Kwa nini ulipita sasa?
Amba sijapita. Siwezi.
Ulitembea?
Yeah.
Kwa hiyo wewe na Amba mlikuwa tu ni watu ambao ni washikaji tu, as much as wanasema hapa hakuna kitu kilichotokea, kwa sababu wewe ukaribu wako na Amba umekuwa ni wa karibu kupitiliza mpaka watu sometimes wakiwaona labda mkijiachia and stuff like that, hiyo way back unasema toka Mbeya na nini, inaonekana kama vile Mnyamwezi ulishakaa.
Amna Amba ujue ni mwanangu sana. Tushafanya vitu vingi kiasi kwamba hata nikienda kwake sometimes namkuta yuko uchi, lakini nothing else. Nothing's going on. Yaani ashakuwa ni mwanangu ambaye hata kiumwa mgongo labda yuko uchi na uwezo wa kumkuna afa hamna kinachotokea.
Really?
Yeah.
Ina maana kuvutii, havutii au ni nini?
Anavutia sana sio kidogo, lakini ujue ni mwana na hata hisia naye sina kabisa.
Really?
Yeah.
Unahisia na nani wewe Bongo?
Wapo kibao tu.
Kama nani?
Wapo wengi.
Uliniambia GigyMoney last time.
Gigi mwanangu tu.
Unaona wangapi wewe?
Gigi X.
Gigi X.
Yeah.
Pale ulipita pale.
Nilipitaga tu nikaacha. Maisha yakaendelea.
Ni Gigi ndo alikupiga mkwara kwamba usikae kwa Amba na nini kwa sababu mwanae au?
No. Hamna hata mtu, hamna mwanamke yeyote yule ambaye anaweza kunienda au kunipangia mishemishe zangu naendaje nafanyeje. Kwa hiyo Gigi ni mwana tu, naye alikuwa anakuja kwamba tunaonana, maisha yanaendelea. Ana support michongo yangu na mimi na support yake, wote tunahangaika kutafuta hela za kulea familia zetu, kwa maisha yanaenda.
Kizazi.
Yeah.
Yes, few hours before ya kuja hapa kwenye show, saa chache zilizopita, kwenye account yako ya Instagram ulipost picha ya Young Killer na ukawa umeandika kwamba yuko na mtoto fulani hivi wa moto, na ukasema kwamba support who supports you, my day one blood.
Yeah. Yeah. Yeah.
Young Killer ni mwanao kiasi gani? Kwa sababu inaonekana mwanzoni mlikuwa ni wana, alafu katikati upepo kama ukawa umechafuka hivi, mkawa kama mmezingwana na Young Killer, lakini this time hapa saa chache kabla ya kuja hapa studio umeposti kusupport kazi yake mpya.
Young Killer ni moja kati ya watu ambao wanahusika sana kwenye game langu mimi. Na mimi pia nahusika sana kwenye muziki wake, yani sehemu alofika yeye kuna mchango wangu mkubwa sana, na sehemu nilipofika mimi kuna mchango wake mkubwa sana.
Wewe ulikuwa ghostwriter kwa Young Killer, ulikuwa unamwandikia ngoma?
No, kwa simwandikie.
Ila yeye alikuwa anakuandikia.
Hajawahi kuniandikia. Lakini alikuwa ni mtu ambaye na support kazi zake, na hangaika naye, nafanya naye shows kutengeneza ule muonekano mpaka vile watu wamkubali, kumbadilisha na vitu kama hivi. Na yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao anani-inspire kwamba man, never give up. Hapa chana hivi, nenda huku, yani hichi achana nacho, hichi fanya. So nimeona ukuaji wake katika game na yeye pia anaona ukuaji wangu katika game. So ndio maana nimeandika support who support you. Hapa katikati tulizinguana kwa sababu kuna vitu havikukaa sawa. Wote watu kama marafiki wanaopendana, unafika muda lazima mzinguane. So baada ya kupatana tukaona isiwe kesi babu, fanya mishemishe zako na mimi nafanya zangu, lakini make sure juu chini unanisupport na mimi, na yeye ananiambia ni make sure juu chini namsupport. Ndio tunavyofanya hivi.
Mlizinguana kisa dem, si ndio?
No, Tulizinguana kisa mishemishe za kazi. Mi niko very straight when it comes kukamilisha dream zangu. Na familia kubwa sana ambayo inanitizama nyuma, inategemea baadaye kesho na kesho kutwa mimi ndo nipeleke hela nyumbani. Na issue yangu ninaoifanya ni mziki. So Young Killer alikuwa ni mtu ambaye anipigi tough, yani sioni, yani familia yangu inalaumu, hey, mbona hatuoni ukisogea, miaka inaenda, muda unaenda, umri unaenda, umemaliza chuo, ufanyi kazi, unang'ang'ania mziki tu kila siku. Na Young Killer nikimwambia mzee, huu ndo muda wa kwanza kutoa kazi zetu ambazo tumezirekodi, anakwambia bwana, tulia tulia kwanza basi.
Aligoma kufanya.
Ngoja kwanza mimi nitoe hii au nitoe, ngoja nitoe album. Naona nikaona isiwe kesi, nikachimba kufanya naye kazi, ndo nikaanza kutoa kazi zangu peke yangu. Nyimbo yangu ya kwanza na Baraka the Prince ndo ilikuwa ngoma ya kwanza, ndo mara ya kwanza nakusana na Young Killer, naendelea kufanya mishemishe zangu.
Yes.
Yeah.
Una huo muonekano ambao unafanana na Pac, ya?
Yeah.
Na siku 6 zilizopita kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti picha umevaa kiremba hivi umejifunga kama Pac na ukaandika kwamba nawaangalia tu masnitch wanaoshindwa kusupport kazi za wenzao, wanasubiri mpaka mtu afe ndo waanze kusupport na kusema vibaya.
Yeah.
Yeah, sio mbaya game letu hili. Dogo mbona leo wewe kesho mimi.
Yeah.
Dogo gani ulikuwa na mchana hapa? Anasubiri mpaka maniga wapotee ndo anajifanya.
Nilisema game letu dogo yani. Ujue mziki wa bongo so bongo padogo sana. Yaani kiasi kwamba leo mimi nikimzingua Lil Ommy, yani siwezi enda kokote. Yani ni padogo yani. Yani sina pa kukimbilia, yani bongo ni padogo. So nilikuwa najaribu kuambia baadhi ya wasanii ambao hawajisahau sana. Huu mziki ujue ni mbio za vijiti.
Young Killer huyo.
Wapo wengi. Wana fly tu wakikuona hivi au wakiona chupa liko kwenye TV, IceBoy, mfaa bonge la kazi mshikaji wangu. Lakini kwenye peji zao kwa wasupport, kwenye mishemishe zao wasupport, wakija kwenye interview kama hivi wananikubali, au mimi naweza nikaa namkubali labda Vanessa Mdee, namkubali sana sio kidogo. Alafu kwenye interview naomba nyimbo ya Justin Bieber, wakati nilikuwa na uwezo wa kuomba nyimbo yake nikampush naye akasogea akaenda sehemu. So nilikuwa najaribu kuwa remind watu kwamba this life is too short man.
Yeah. Ni nani alishawahi kukuzingua hivyo yani labda umetaka collab, umetaka support na nini akakuzingua?
Yeah.
Kwa sababu mpaka umeandika hii ina maana ni uvumilivu ulikuwa umekushinda ukaamua uishare kwenye akaunti yako ya Instagram.
Hamna mtu alionizingua hata msanii mmoja. Mi na collab na wasanii wengi wakubwa. Hawajawahi kunizingua, lakini situation inavyoenda kwenye game letu, wasanii wanafiki sana. So ule unafiki ndio unaofanya mpaka tukashindwa kuendeleza muziki wetu ukaenda sehemu ambayo inahusika sana. Ndio maana unafika sasa hivi ukienda sehemu nyingi hata ma DJ wenyewe wanasupport sana muziki wa nje, wanapiga sana kwa sababu so wanapenda, lakini ndio muziki unaofanya vizuri. Yaani imefika muda hadi mashabiki zetu wenyewe wanaona kabisa sisi wenyewe hatupeani mashavu. Unaona bora tu atawampe mashavu Wizkid au nane nane, kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa kuupigania muziki wetu, hatupi mashavu, hatupeani mashavu yale ambayo yani sisi tungeshikana tukapeana mashavu kama mwaka 2007 2006 huko mabrazo walivyokuwa wanauziana album na vitu kama hivyo, muziki wetu wa Bongo Flava ungekuwa mkubwa. Na amini usiamini, yani hamna muziki wa Bongo wanaupenda kama muziki wa Bongo Flava sana. Yani kama unabisha wewe, chukua trap inayohit sasa hivi ipeleke Shinyanga tu hapo uone kama kuna watu wanahangaika nayo hata kidogo. Lakini chukua nyimbo ya Kayumba sio au Malomboso sasa hivi kaipeleke huko uone inavyofanya vizuri. So Bongo Flava inapendwa, lakini sisi wenyewe wasanii wa Bongo Flava hatupendani na hatupushi muziki wetu
Kwa hiyo trap haiuzi bongo.
hata kidogo, hata kidogo.
Really? Research gani umefanya?
So trap tu, yani bongo watu wanapenda Bongo Flava. We fanya research yako, tulia, angalia miziki ya Bongo Flava wanaoimba watu.
Kwa hiyo ni muziki gani ambao umesema upendwi? Ni trap na nini?
Miziki mingi hata hii yenye mabitibiti ya Kinigeria sio nini nini inakuwa shida sana kupenya sana, tofauti na nyimbo kama Basinenda zile za kina Mo Music au Bongo Flava.
Sio kwamba ni mtazamo tu watu wanao kwamba hicho wanachokisema wao ndo wanaamini hivyo, na kama watu wakiaminishwa inaweza ikawa ni tofauti.
Hapana, Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava ukiangalia unapendwa sana, una mashabiki wengi kuliko mziki mwingine wowote ule. Sema wasanii wanajitahidi kujaribu, wanaoimba trap labda mimi mwenyewe na manyimbo yangu kibao ya trap, wanajitahidi kujitafuta, umenisoma? Kujitafuta ni wawe wapya, yani wakimwona Lil Pimp huko anaruka uwanjani, watu wanaruka sana, basi naye anahisi labda anaweza kafanya trap moja kali Bongo na akaruka nao stadium kama vile hivyo yani.
No, okay. Kwenye posti zako nyingi on Instagram nimejaribu kufuatilia, kuna vimoja ambavyo umekuwa unavitumia vya wanyama.
Yeah.
Umeanza sana kutumia ule ni mnyama ni mbuzi ule, na kuna picha umepiga huko na mbuzi na ukaweka pia ule mnyama.
Yeah. Yeah.
Then baadaye kuna picha moja umeweka Emoji ya Simba na kuna nyingine umeweka ya King, hiyo na nakuelewa kama ni King wa Southern Highland.
Yeah.
Na kwa nini umekuwa unatumia sana hizo emoji? Ni kwamba Ice Boy sasa hivi anajitafuta kwenye unyama, yani kwenye majina yale ya wanyama kama hivyo tunaona paka rapper, tunaona simba. So mbona ukaona hii simba kama tayari na mtu? Kwa nini unaitumia sana ile ya mbuzi?
Yeah, goat. Moja kati ya vitu ambavyo mi napendaga sana kujiita goat kwa sababu nimelelewa, babangu mzazi, babu yangu wamenilea sana kwa ufugaji wa mambuzi, yani umenisoma. Fuga sana mambuzi, anasafirisha vijijini huko, analeta daa, maisha yanaendelea. So ndio maana unakuta ile picha nilopiga niko na mbuzi ni sehemu ambayo babu yangu kazaliwa Iringa milimani Njombe ndani huko. So nilivyoenda huko ndo nikakutana na mabanda yale ambayo enzi zangu za udogo nilikuwa naenda nalea sana mbuzi, nikashika mbuzi mmoja mdogo nikapiga picha kama memories. Ndio maana unakuta naandika sana hivyo.
Na ndio maana unatumia sana emoji za mbuzi.
Yeah.
So baadaye tunaweza tukapata labda AKA ya goat. Tunaweza tukaipata humo.
Sema nawe ni mchunguzi wewe.
Anyways. Kidogo so sana. Lakini kwenye video yako ya Nenda, sasa hivi Ice Boy yuko chini ya Delaika Music Label, na kuna dada moja ameonekana pale mwishoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiachana na huyo video vixen ambaye alionekana, kuna dada moja kaonekana hapa mwishoni na ukataja jina la, anaitwa nani?
Yeah. Neila
Deila, yes.
and Brina baby.
Ah, okay.
Yeah.
Deila. Huyo ni moja kati ya watu ambao wanasimamia muziki wa Ice Boy ambaye yuko chini ya lebo ya Delaika.
Neila ni mtoto wa CEO wangu ambaye ndo anaitwa Maraika. Delaika ni kampuni yake. Hawa ni watu ambao wanaishi Switzerland, Uswizi. Kwa waliona muziki wangu mzuri, walipenda kazi zangu, wakaamua ni approach, wameanza kunisimamia. So for the first time na management mpya ambao nimeanza kufanya nao kwenye kazi. Na huyo uliomwona,
Congratulations, man.
Yeah.
ya, na huyo uliomwona mwishoni ndo yeye mwenyewe Taita CEO.
Idea ya yeye kuonekana mwishoni tu na sio kwenye video nzima ilikuwa ni nini?
Alikuja Bongo mara moja tu kutembelea, umenisoma? So mtu wa huku, so mkaaji wa huku. So ujue hizi video ni memories, hata baada ya miaka 10, 15 mbele mtu anakuwa anaiona tu.
Okay.
Hata yeye pia katika kumbukumbu yake kwamba nishafanyaga kazi na msanii anaitwa Ice Boy na nishatokea kwenye video yake. So mimi mwenyewe ndo nilimuomba, bwana, naomba nipate hata shot yako moja katika video yangu, kwa sababu you are the one who saved my life, you supporting me. Yani kanitoa sehemu moja ambapo nilikuwa nimezubaa, akachangamsha game langu. Nimerudi vizuri na video nyingi ambazo tayari ziko store. Yeye kasimamia mchongo huo, nafanya naye biashara, so hivyo ndo nilikuwa na bora nimweke kwenye chupa.
Alright.
Oh yeah.
Yeah.
Umefanya chorus kali sana ya kumweka humo ndani Belle 9 kwenye hii ngoma, na Belle 9 ameshinda sana the way ambavyo umesound, na pia mara ya mwisho ulifanya na ASLAY pia na yenyewe ilikuwa ni ya kizazi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini verse yako ya pili, kuna verse, kuna maneno actually ulisema kwamba kimwili umeniacha mzima ila moyo umeshauvisha sanda, si uliapa siku nitakuvisha chanda.
Yeah. Yeah.
Hivi vituko mama nisha sanda na kuruhusu nenda.
Yeah.
Ni kama vile kuna mtoto ulikuwa naye katika relationship amekushinda, sasa amekubwaga actually. Na kwa sababu kuna siku moja kwenye account yako ya Instagram uliweka pozi ukasema kwamba hili ni pozi pale ambapo unakuwa umetumiwa ujumbe wa mtoto amekumwaga. Ilikuwa imekukuta situation kama hiyo, ndo labda idea ikaja hapo. Ni nani ambaye amekumwaga mpaka umeamua kutengeneza ngoma?
Nimejaribu kukusanya matukio ya watu wengi wanaonizunguka. Hii nyimbo ina 80% ya ukweli wa maisha yangu, lakini kuna 20% ambazo ni za washikaji zangu ambao naona kila siku nao wanabwagwa kwa sababu ya mapenzi. So nilikuwa na mpenzi wangu mmoja ambaye nilikuwa nampenda sana, nakumbuka toka nasoma chuo enzi hizo. Nilikuwa naamini sana katika mapenzi, yani kwamba da bana, unajua unakuwa na dem mpaka kuna vitu kibao huwezi kufanya yani bila yeye. Yani huwezi kufanya yani mpaka akupe ushauri, huwezi ku move on bila yeye. Yani mchongo wote hata ukienda studio kuandika mangoma ngoma lazima awepo, umenisoma? So ile trust ambayo nilikuwa na mtrust tofauti na matokeo yalivyokuja kutokea baadaye.
Yeah.
Yani mtu ambaye akaja kunizingua, akaja kuniacha, akaondoka, akaenda kuolewa, alikwenda kuolewa, kazaa, afu mwisho wa siku ananicheki mwana turudiane niendelee kulea mtoto mimi, akati kaenda kuzaa huko na watu wengine. So ni kitu ambacho hakinitokei mimi tu, wanaume wengi ambao wapo katika mahusiano hiyo michongo inawatokea. Ndio maana nikamwambia kimwili umeniacha mzima. Yaani kimwili sio mpaka leo niko mzima, lakini moyo wangu ashauua tayari, ushazikwa, umevishwa sanda, umezikwa. Lakini back in the days aliniambia bwana, yani siku moja mimi lazima nije kuoana na wewe, yani lazima uje univishe chanda.
I promise you.
Yeah, alipromise kabisa mbele ya wazazi na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku haya yote hakuyafanya hivyo. Baada ya majanga kutokea, ndio maana nikamwambia nakuruhusu nenda.
Akaendelee kulanda, si unajua, kuendelea kuzunguka na michongo yake mingine, yeah.
Ulikuwa huna hata 100, ulikuwa ni umekata ringi ndio maana akakukimbia.
Amna, most of the niggas hawana hela yani. Maisha ujue ndo haya ya bongo kwetu. Lakini tuna struggle.
Mtoto akaona unamchelewesha.
Yeah, tuna struggle, tunatafuta, unapata leo, kesho unakosa.
Pandaje daladala kila siku.
So aliniacha na vingi, huwezi jua yeye mwenyewe alijua nini. Uwezo ukavipata vyote duniani. Yaani hata akija leo Lilomo una kila kitu kwako, lakini bado mtu atakucheat kama kawaida. Wanawake hawaridhiki baba. Yaani wewe unaweza ukawa unapiga show grade A, una magari, unaonga, una kila kitu. Lakini kuna mwana tu kakuzidi vindevu vyake virefu kidogo na mchumba apenda videvu vile, basi ndo unaibiwa hapo hapo.
Sio kwangu mimi lakini.
For sure man.
Unaona ile anaanza kujitetea.
Sio kwangu mimi lakini.
Si umekuja na shati hilo.
Kaja na shati ya niga, kaja na
Nimesema sio kwa mimi.
Tena sio niga, kibabu.
shati ya kibabu, umenisoma?
Aisee, wewe unakubaliana tena?
Atakaa na kibabu labda kwa muda ule anaohitaji hela, lakini kuna muda tu atahitaji tu wana ambao wanajua shughuli vizuri, watahangaika naye.
Anyway.
Na t-shirt zao zilizokauka.
Sawa, kwenye ngoma yako. Kwenye ngoma yako ya Nenda.
Yeah.
Kuna flow fulani hivi umezipita za Darasa. Ni kwamba unakubali sana muziki wa Darasa kwa sababu hata comments za mashabiki pia nimeona on YouTube wengi wanadoroka kwamba mbona, yani wengine wanahisi kwamba okay, labda karudi labda kwa muonekano huu. Ni kwamba unakubali sana Darasa, unakubali muziki wa Darasa, that's why umeamua kwenye pita kwenye flow zile za Darasa.
Kipindi na rap au kipindi naandika mashairi sikuwaza kama watu watakuja kuniambia nimesound kama Darasa. Lakini aina hii ya kurap umeona ni aina ambayo mimi naitumia toka nyimbo yangu ya kwanza. Sikimbii au sichanganyi sana maneno na rap mistari michache michache niwe nasikika kila neno. Ndo Darasa naye ni mmoja kati ya wasanii ambao huwaga anafanya. Yaani anaongea maneno mashabiki wasikie kila line, kila kituo anachofikia mwisho, vina kati, vina mwanzo, vina mwisho. Yaani juu chini anahakikisha mashabiki wanasikia. So midondoko nilopita humo ndo watu wanaona kama sababu Darasa shasikika zaidi yangu.
Kama Darasa.
So ndo maana watu wanaweza kahisi kama nimeiga, no, lakini ni style ambayo ipo, ni style ambayo watu kibao wana rap wanaitumia hiyo.
Oh, yeah.
Lakini mimi nilivyo sound watu verse ya pili wakwambia nime sound kama Darasa, ila hiyo ni mitazamo yao, lakini mimi binafsi sikuwahi waza yani.
Yeah.
Kwenye miondoko hiyo unahisi kuna kitu ambacho kimekosekana sasa hivi kwa Darasa kutokuwepo kwenye game?
Watu wengi kwenye comment zangu wanakwambia labda umehisi Darasa kakaa kimya nini, wewe ndio Darasa mwingine na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku sio. Mimi nafanya game langu na naangaikia sehemu yangu na nafasi yangu pia kwenye muziki wangu.
Kizazi sana. So Ice Boy, fanya kama una bless ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yeah. Bana, hii ndio jiwe langu la kwanza kabisa chini ya management ya Delaika. They call me Ice Boy, Ice Kid, Ice Park, Fashion Killer, King of Southern Ireland. Hii dude linapatikana YouTube sasa hivi na platform zote ambazo zinauza mziki. Inaitwa Nenda, Ice Boy featuring Belle 9, produced by jamaa mmoja hivi, studios inaitwa Jikoni, producer anaitwa Ben Banks. So kuanzia sasa hivi inapatikana popote, unaweza kai request the playlist muda wowote ikawa inachezwa hivyo.
Kizazi sana.
The playlist.